J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mzize amewaka sasa hivi jukumu lake. Nafikiri hata katika upande wa team selection hakutakuwa na changes kubwa. Utamwona pembeni namba 7 Clement Mzize, 11 utamuona Pacome Zouzoua, 9 utamuona pale Dube, viungo utamuona Lydia Ucho 6, amini 6 Lydia Ucho na 8 Mudathir Yahya basi. Nyuma kutakuwa na vile vile tu Baka, lakini Job kwenye mashavu kule taarifa tumepata kwamba Yao Kouassi ipo 50 kwa 50, anaweza asicheze. Kwa hiyo unaweza kumuona Kibwana Shomari upande wa huku, Boka karejea. Kwa nafikiri timu itakuwa ni ile ile, haitakuwa na mabadiliko. Na hata katika mfumo, kwa kuwa Yanga yuko nyumbani, obvious hawezi kubadili mfumo. Ataingia na mfumo wa 4 2 3 1. Maana yake ni mfumo kushambulia zaidi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni siku nyingine tena, karibu hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Na hapa niko na Mohamed Simba Ulanga, mchambuzi kutoka UFM, tukizungumzia kuelekea michezo ya kimataifa kwa vilabu vya hapa Tanzania, nikimaanisha Young Africans ambao siku ya Jumamosi watakuwa na kibarua mechi ya marudiano ya CAF Champions League dhidi ya TP Mazembe, lakini pia upande wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien ambapo itakuwa ni mchezo wa marudiano, Simba akiwa kule nchini Tunisia ugenini akikiwasha. Tunakumbuka mchezo wa mwisho Simba alivyocheza, walicheza kwa Mkapa na kupata ushindi wa goli 2-1, ilikuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niko na Mohamed Simba Ulanga baada ya muda mrefu sana kutoonana naye, leo tumerudiana tena. Mara ya mwisho kufanya mahojiano naye mimi binafsi ilikuwa ni kabla ya mechi ya TP Mazembe kule Lubumbashi, DRC Congo. Mohamed Simba Ulanga, habari bwana?
Salama tu za majukumu.
Za majukumu vizuri kabisa, heri ya mwaka mpya.
Asante na heri pia ya Watanzania wote kuona mwaka mwingine tena wa 2025.
Sasa Mohamed Simba Ulanga, tumekutana interview ya kwanza kabisa ndani ya mwaka 2025 J&R Mtita TV, tunaanza na wewe, na maana hatujafanya interview yoyote mpaka siku hii ya leo. Mwaka unaanza tarehe 2 ndio interview ya kwanza tunakutana, na tunaenda kuzungumzia michezo ya kimataifa upande wa Young Africans ambao tayari wameanza kufanya hamasa yao, tumeona kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, na mchezo huu akiwa hajampa mchezaji yoyote kama kawaida yao, huwa wanafanya kuwapa motisha wachezaji kama Dube Day, Max Day, tuliona Pacome Day. Huu mchezo bwana, mashabiki wameambiwa tujitokeze uwanjani. Kwako unategemea utakuwa ni mchezo aina gani wa marudiano, ikiwa TP Mazembe wao katika kundi wana alama 2, Young Africans ana alama 1, na ni mchezo ambao unaonyesha dira yao kusonga mbele au kuishia hapa katika hayo mashindano kutokana na alama ambazo tutakuwa wamezikusanya katika michezo ambayo wamecheza.
Nafikiri ugumu wa mechi ni kutokana na kila timu kuhitaji nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali, na ukiangalia kwa jinsi ambavyo kundi linavyosoma ni kwamba kwa timu tatu hizi ambazo wapo kuanzia nafasi ya MC Alger nafasi ya pili alama 4, lakini TP Mazembe nafasi ya tatu alama 2 na Yanga nafasi ya 4 alama 1, wote hao wana nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa upande wa Al Hilal ya Sudan nafasi ipo kubwa kutokana kwamba wao wanahitaji alama 3 tu ama 2 ama 1 kuweza kwenda katika hatua inayofuatia. Na faida yake ni kwamba Al Hilal ya Ibenge mechi yake ya weekend hii ni mechi ambayo atakuwa nyumbani dhidi ya MC Alger. Alipata ushindi ugenini wa goli 1-0, haikuwa 2 ile, na mwisho ilikuwa 1 kama sikosei. Na amepata alama 9. Ina maana kwa upande wa Yanga sasa na TP Mazembe faida yao ni kwamba matokeo ya mwisho ya mechi ya MC Alger nyumbani kwake dhidi ya Al Hilal ya Sudan ndio imetoa picha kwamba nafasi ipo kwa kundi ama kwa timu za tatu hizi. Maana ukiangalia kama Yanga anapata ushindi katika mechi ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe, maana yake atafikisha alama 4. Alama ambazo mpaka sasa hivi tunavyozungumza nazo mtu wa pili ambaye ni MC Alger. Na kama ikatokea MC Alger akapoteza ugenini, maana yake MC Alger anakwenda ugenini kwa Ibenge. Nyumbani alisha kupata matokeo, sasa anaenda ugenini. Na unajua nature ya mipira ya Afrika, mara nyingi ukienda katika ardhi ya sio nyumbani kwako, mechi inakuwa ni ngumu. Hata kama Al Hilal kikanuni ipo katika nchi ya Mauritania, lakini ameshaizoea mazingira pale. Kwa hiyo ni ugumu na kuja pale. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Yanga Ili afufue matumaini ya kwenda katika hatua ya robo finali ni lazima apate ushindi mbele ya TP Mazembe. Lakini na Mazembe nao vile vile mechi inakuwa ngumu kwao, manake wana michezo miwili hawakupata alama tatu katika uwanja wao nyumbani. Walitoka suluhu na MC Alger mechi ya kwanza, na mechi ya pili wakatoka tena vile vile sare. Kwa hiyo unaweza kuona mechi mbili katika uwanja wa nyumbani kwao pale wametoka sare mbili, maanake suluhu mechi ya kwanza na MC Alger, mechi ya pili sare 1-1 na Yanga. Uwanja ambao kama katika alama 6 unapata alama 2 nyumbani kwako. Nne imeacha, maanake ni gap ambayo lazima ukaenda kulifidishia katika mechi nyingine. Wapi? Ugenini. Na ugumu wa ugenini unaweza kuona. Uki review matokeo ya Mazembe katika michuano ya CAF kwa ujumla, mechi 5 za ugenini wameshinda mechi 2 tu ugenini. Yaani katika mechi 5 za CAF zote kwa ujumla wameshinda mechi 2 tu ugenini. Mechi 3 wamepoteza. Mechi 2 ambazo walishinda ugenini walimfunga Petro Atletico ya Angola na wakaingia katika hatua ya nusu finali kama unakumbuka, lakini walimfunga na Red Arrows. Lakini mechi zingine za ugenini wakapoteza. Walifungwa na Mazembe, wakaja wakafungwa na Al Ahly, mechi 5 za CAF. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo ugumu katika mechi za ugenini katika michuano hii ama nature ya mpira wa Afrika unavyokuwa. Na kama unavyojua kwa upande wa Yanga amekuwa na faida katika mechi za hivi karibuni dhidi yake na TP Mazembe current hii miaka miwili mitatu hii. Maana yake baada ya mwisho Mazembe alivyokuja kwa Mkapa hapa alipoteza. Alifunga magoli 3 kama nakumbuka kwa 1. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia kwa Mazembe ana kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo ni mechi fulani hivi ya kisasi ambayo inahitaji mtu apate ushindi ili watengeneze mazingira. Kama ikitokea kwa sare ni kama wao wanajiweka mbali na robo finali zote mbili, Yanga na Mazembe. Kwa hiyo lazima mmoja apasuke, ndio ugumu na utamu wa mechi unapokuja katika mechi hiyo ya Jumamosi.
Hivi Yanga na Mazembe mara ya mwisho kabla ya mechi ya 3-1 walicheza 2016, Mazembe alishinda hapo kwa Mkapa.
Ile Mazembe akina Thomas Ulimwengu alishinda hapa kwa Mkapa, lakini ile ilikuwa ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na safari tena ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kipindi kile walivyofungwa ilikuwa ni kombe la shirikisho na ambao Yanga alifika mpaka finali. Walikuwa kundi moja na Mazembe, na kwa bahati katika msimu ule ambao Yanga alifika finali wa mwaka 2022-23, Yanga ya ile ya Nabi ile walimfunga Mazembe nje ndani. Walichukua alama 6 kwa Mazembe. Walishinda hapa nyumbani 3-1, wakaenda kule Lubumbashi wakashinda 1-0. Goli la Kennedy Musonda, Faridi Musa, Faridi Musa. Kwa hiyo walichukua alama 6. Safari hii vile vile tena wamechukua alama 1 ugenini kwa Mazembe. Kwa hiyo kwa Mazembe ni kama hao wanakuwaje na tufanya mechi inakuwa ngumu, yani tupate ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ya kisasi, lakini bado nampongeza mwalimu sasa hivi Ramovic. Ni kama kapata kidogo muda wa kuweza kuijua timu yake vizuri. Unajua wakati ameingia Ramovic aliingia kipindi kibaya. Ameingia tu mara siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mechi na Al Hilal ya Sudan. Akafungwa. Hajakaa sawa kutana na mechi ya MC Alger. Akapigwa. Hajakaa sawa kutana na Mazembe. Yaani hajatulia. Kwa mara baada ya Mazembe ile sare 1-1 alipata muda mzuri wa kuweza kuijua timu. Mechi 4 akacheza hapa, akawa anashinda goli 4-4 tu tunaziona. Kwa hiyo nafikiri ile kidogo imemsaidia kuweza kujua mtu mmoja mmoja, tabia ya mchezaji mmoja mmoja ipo vipi, na nafikiri mechi ya Mazembe inaweza kuwa ni mechi ambayo kwa upande wake anapakuanzia na kaifanya mechi kuwa nzuri na akaanza kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Yanga, nafikiri hamasa ambayo anatoa viongozi, mashabiki, nafikiri ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga lazima waje kwa wingi katika uwanja wa Mkapa ili wafufue matumaini ya kwenda katika hatua ya robo finali.
Tunavyoiona Yanga current form kwenye ligi kuu Tanzania bara, michezo michache ambayo Ramovic amecheza amepata magoli mengi sana kwa wanavyocheza na vilabu vya hapa Tanzania. Tunaweza sasa kuipa Yanga ukali ule ambao unaenda kukutana na TP Mazembe katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tukiangalia viwango vya timu ambazo wacheza nazo katika ligi kuu na kwenda kule kwenye CAF Champions League.
Nafikiri unachozungumza kitu cha msingi, lakini unamuelewa mwalimu Ramovic kwamba alikuja katika kipindi ambacho timu kwake ilikuwa ni ngeni, ilikuwa ni mpya na alikuwa afahamu tabia ya mchezaji mmoja mmoja ipo vipi. Na ndio maana mechi ya kwanza tu amekutana nayo alichofanya akaweka wale katikati pale, akamweka Abuya na Mudathiri Yahya basi. Tena Abuya akamweka namba 6. Abuya ambaye ushamzoea akiwa Singida huko Black Stars, akicheza kama nafasi huko ya namba winga, hata alivyokuja Yanga kama ni winga baadaye nane, yani hivyo. Kwa hiyo ulimuona jinsi ambavyo alikuwa anateseka. Hata katika upande wa sabu alikuwa anapata wakati mgumu, team selection alipata wakati mgumu. Kwa hiyo nafikiri ile ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo mechi za ligi ndio level ya kiushindani ni tofauti, mechi za ligi na mechi za kimataifa, lakini anapa kuanzia, walau anapa kuanzia kwamba sasa hivi timu ishakuwa iko hivi. Na asikwambie mtu bwana, katika timu yote Ikiwa inashinda mara kwa mara, iwe kwenye ligi ya kwao ama michuano yote, inajenga ile winning mentality ndio ambayo Yanga alikuwa anaikosa. Kwa hiyo hata Dube tumeona mara baada ya kupata goli dhidi ya Mazembe ni kama kaongeza ile hali ya kujiamini, pressure ikashuka, akawa anafunga sasa magoli mengi mpaka sasa hivi ana magoli 5 ndani ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Ramovic na kuelewa kwamba test ya ligi ya Tanzania na kule tofauti, lakini anapa kuanzia sasa walau timu sasa hivi ipo comfortable na inaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu na the way mechi ya kwanza ya ugenini Yanga na Mazembe kama uliangalia, ni mechi ambayo Yanga kama angetulia tu alikuwa anapata ushindi. Kuna muda mpaka Mazembe akanaombea mpira umalizike, maana yake kama alikuwa muda mwingi uko chini. Mazembe ambayo kwa muda mrefu kocha ndiye yuko naye, lakini Ramovic alikuwa mgeni, lakini timu ina deliver kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Mazembe kama atabadilika anaweza kaenda kuipa mechi ngumu Yanga kwa Mkapa kama atabadilika, maana yake mechi ya mwisho kidogo kama imenishangaza kwa ubora ukubwa wa Mazembe alivyocheza, ni kama alikuwa down sana, alikuwa chini. Kama atabadilika, kama akicheza vile vile kama mechi ya kwanza kule kwao kule Lubumbashi, inawezekana Yanga akapata ushindi mbele ya Mazembe. Kwa nafikiri mechi ambayo ni ngumu, na kwa upande wa Ramovic nafikiri kwa ukali wake, forward yake, mechi nne za ligi imebadilika, na hiyo ni mechi ambayo wana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi, though bado mechi ni ngumu katika hatua hii ya makundi katika ligi ya mabingwa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.